Ufunuo, mama huyu anateswa na nini? Ah, oh, haleluya, haleluya. Ah, mama, mama, naonyeshwa kama ulienda kwa bahari na kuona umeenda mpaka kwa bahari, ukatoka kwa bahari ukakuja kwa mzee mwingine mwenye nywele nyeupe, ukapewa kitu ukafanya hivi. Pengine mimi mapepo umekuja na kwacha na mgoso wako, na mgoso wako asumbukie na oho mpaka kijana yake akamwambia, hai bwana, huyu mwana wakaleka kumleke uende noko. Bwana siwe sana. Sasa unajua hutasema. Sasa shida ni ya nani? Shida ni yako. Bwana siwe sana. Shida ni yako. Sasa mtu ndio siku moja mimi nilikuwa naambia watu, maana unajua ukija hapa nitakuangalia mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, mwezi wa tatu nitakuitisha chini. Mama kwake kwa kushika mafuta isebe bwana. Bwana siwe sana. Ni shida kikona na ahani mnandi kwa mafuta. Mtu akiingia hapa akimaliza nusu saa hata ngerao deka wafinikirwa ni mizimu, mizimu inawachili. Sasa wao meri ahameri dabu. Shida iko wapi? Bwana siwe sana. Na ndiposa unakutaka mtu hata ako Nairobi, moyo wake uko hapa. Bwana siwe sana. Ndio unaona watu wanaulizana, mimi shika sasa, mimi shichwa jina. Hivi kuna watu wako Nairobi, kuna watu wako Qatar, kuna watu wako mpaka Nigeria. Bwana siwe sana. Kuna watu wako Voi, lakini wanakujaga hapa kwa siku moja tu kuja kushukuru, hai ababona darendeli, lakini kwa tunyende kateleza teleza neke malombi. Bwana siwe sana. Sasa hiyo ndio injili. Na ile kitu ambacho nataka uelewe, lazima ujue ground ya maisha yenu pale ulitoka. Haleluya. Ground. Maana siku hizi ukienda kwa siasa wanasema ground. Basi hata kwa Mungu unaangalia ground. Ukoo wenu ulikuwa unaitwaje? Kaona chuku cha mzee chedeka chikibangwa marina abi kumanya oko paga ya marina liko. Sasa lazima ung'ang'ane ujitoe hapo. Unanipata sasa? Alafu kuna kitu ambacho kimeenda kikatesa watu. Unaona mimi ile nakwambia mimi sitaki mtu mvivu. Mtu yule ambaye hajui kuomba anaweza kuzunguka kwa dini 1000. Maana haja yake akienda hata si mnaonaga watu wanaenda paka huko Uganda. Bwana sasa. Na unabii ule ambaye ametabiriwa hapa ndio huo wataenda kukutana nao huko Uganda. Haleluya. Haya. Kuna kitu ile sasa hii kimetesa mpaka nilisikia mpaka maroho, mchungaji mmoja alikuwa anahubiri mpaka maroho ikapiga nduru sana kwa kanisa. Wewe jenda hawe tutaenda wapi? Tunapata. Sasa hii boma nyingi hao watu wale wanasemaga masingulu masingulu hao. Masingulu wengi waliwacha mabwana zao wakaenda wakaanza kakaja mabonga ba. Bwana siwe sana. Sasa ukikutana na nakwambia mimi ni single. Sijui single, sijui single. Unanielewa? Nilisikia mwingine akilalamika. Hata kwanza siku moja kuna mchungaji mmoja alipiga bomu kabisa. Akasema hata hapana. Hiyo lazima. Wengine wakapiga wakasema tutaenda wapi? Na ndio tunakuliaga hapo. Sisi hatujifichi, tunakulaga wa sisi ni waizi. Bwana siwe sana. Alafu sasa mtu kama huyu siku moja nilikuwa nafundisha huko Roma. Kawaambia wewe unakuja kanisani. Oh, nataka uniombee. Oh, nimezuri. Oh, nataka unione Bwana. Oh, Bwana nataka nitangulie. Nataka Bwana nipige muujiza. Nataka sasa Bwana gani atakupigia muujiza na wewe bado ni mwizi? Haleluya. Ground yako ni mwizi na hutaki kuacha wizi. Unafikiri Bwana atakusaidia? Tusidanganyane. Hapa Unakutaka watu wanakuja, ai huyo sijui nini. Mambo ya kubembeleza kukushinga mafuta ndio ikikwande chupeni. Ah, dada unabarikiwa. Naona mbele pale kuna mzungu, haleluya, haleluya. Hizo ndizo injili nataka nikazikuta huko Mombasa. Mwambie hizi ndizo mnahubiri. Tawacha na ujinga wenu hapo. Bwana Yesu. Hato unakuta wadada wamejaa kanisani. Wiko welala na kindo na mastoki zigabo bahari. Nabo bicha bora kindo praise and worship. Ani ni kitu inaendelea. Na kwa pale agreement. Sasa dada ukipata mzungu utanipa dola ngapi? Yaani percent. Nimekutana na mwingine ameniambia atanipatia dola 80. Hebu piga nini club pesa basi. Zangu nikaza. Namba ni ile ile dada. Oh, baba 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 baba. Mwana nini? Nyinyi mnafikiri mnaona watu wanapata shida. Unafikiri shida iko wapi? Shida iko na watu, ground zao ndizo ziko na shida. Haleluya. Mungu anasema nitakusamehe dhambi na nitakuponya magonjwa yo. Kwani huyo Mungu alienda wapi? Bwana asifiwe sana. Mama wewe Mungu ndiye hapa. Haleluya. Mimi huwa nazungumza kitu moja muelewe. Mungu yule ninayemjua. Hata kuna ndugu mmoja nilikuwa nazungumza naye juzi. Kamwambia Mungu ambaye ninayemjua na yule Mungu aliyeniita. Mimi sikuitwa na sauti kama za miungu, niliitwa na Mungu mwenyewe. Na alinifundisha mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Hata nikisikia mtu akizungumza anasema, oh, juu nimwambia wewe bado hujafika. Wewe umeitwa lakini hujamaliza kosi. Kwa kuna mkate ya blue na blue band na kindo na jam bado hujamaliza kosi ndugu. Paka upitie kwa miba mpaka uelewe. Nakumbuka siku moja hao wakiwa wadogo nahubiri huko Narok.